Walimu zaidi ya 300 wa shule za msingi na sekondari wilayani Nyamagana jijini Mwanza wameandamana kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa ili kujua hatima ya malipo ya uhamisho kutoka kituo kimoja cha kazi kwenda kingine. Wakizungumza na MCL Digital katika viwanja vya ofisi ya mkuu wa mkoa, baadhi ya walimu wamesema wamechukua hatua hiyo baada ya kuzungushwa na ofisi ya mkurugenzi bila kupata majibu ya kuridhisha.
Kwa hivi watu ambao wanafanya kazi zaidi ya moja mmekaa nao huko, naomba mnisaidie.
Ndio wanaitwa usalama wa taifa.
Sasa sisi tunaishi hivyo kwamba usalama wa taifa ndio wanaofanya kazi zaidi ya moja. Hoja yetu ya msingi, pamoja na kwamba tulitangaziwa kugawiwa zawadi kama motisha shilingi 200,000 na ni pesa ya serikali. Pesa hiyo tuliahidiwa, ilikuwa siku ya Alhamisi ya kikao kwamba Ijumaa ilikuwa inakusanywa pesa nyingine ya kuongezea. Kwa hiyo Jumatatu tungelipwa wote, na tukapewa oda ya kupeleka standing order za benki zetu ili waingize hiyo pesa vendor form. Lakini Jumatatu pesa hiyo haikuonekana. Mungu saidia, Jumanne ikawa ni public holiday ambayo pia nafikiri walisikia kilio chetu, kwa sababu tayari tulikuwa tumeshaanza kujiuliza tuna shida gani sisi tusiwe watumishi wa serikali, kwa kuwa nchi hii ina mipaka, kwa kuwa nchi hii inafuata sheria na standing order zipo zinazosema kwamba mtumishi akihamishwa kituo kimoja kwenda kituo kingine analipwa disturbance allowance. Ndiyo pesa tunayoitafuta tu na sio subsistence allowance. Basi mkuu wa nchi alitamka haya na nukuu, mwajiri yoyote anayemhamisha mtumishi yeyote bila kubagua, sirudii tena, ahakikishe anamlipa. Na sisi bila kuchelewa, Alhamisi tulimuona mkurugenzi, tukatoka tukaja kumuona hapa katibu tawala ambaye alituahidi Ijumaa tukutane, na tukafanya hivyo. Ijumaa mkurugenzi alituambia hivi, nendeni mje Ijumaa nyingine wiki moja mtakuta nimekwisha andaa malipo yenu. Kilichotokea sasa, tumelala tunajua Ijumaa tunakwenda kwa mwajiri wetu anayetupenda. Tumefika halmashauri ya jiji pale Mwanza, polisi wamevaa mabomu ya kutosha. Sasa tukaona hatuna sababu ya kufa, sisi walimu hatunaga silaha, silaha zetu ni wanafunzi, hatujui hata kuokota mawe. Tukasema kuna mtendaji wa rais hapa mkoani, tunamfuata. Hii ndio shida mkuu wa mkoa imetuleta kwako, tunahitaji kulipwa disturbance allowance. Sisi huwa hatujui kubishana na waajiri wetu.
Kwa hiyo dakika hii tunachokihitaji ni mawili: moja, kupewa stahiki zetu zote kwa walimu wote tuliohamishwa, au pili, aandike kwa maandishi aturudishe vituoni kwetu tuendelee kufanya kazi.
Sisi kama walimu, kwa hili swala lilipofikia, msimamo wetu ni mmoja. Kama leo rasi tulivyoona alivyolegalega na mkuu wa mkoa atashindwa kulitatua hili, moja kwa moja tutakwenda kwa waziri husika, na kama waziri pia atashindwa, tutamwona waziri mkuu mpaka kwa rais. Kwa hiyo msimamo wetu ni sisi kulipwa kilicho chetu, lakini tutafuata ngazi husika kwa ajili ya kupata stahiki zetu. Labda sisi tunaendelea na kazi, ingawa hatufanyi kazi kwa ufanisi kwa sababu ya kusumbuliwa na mwajiri wetu ambaye ni mkurugenzi. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuchapa kazi, ingawa sio kwa ufanisi sana, lakini tutaendelea kuidai haki yetu mpaka tone la mwisho.
Hata hivyo, baada ya kukutana na mkuu wa mkoa John Mongella kwenye ukumbi wa ofisi za mkoa, amewataka walimu hao kuvumilia hadi Mei 24 ili kupata suluhu.
Mtu anahama, ajui. Sasa afisa utumishi wala ufuatilii kwamba huyu aliyehama mafao yake vipi, hata kumuuliza huyu mkuu wa idara ya elimu, unaelewa? Hata kuuliza kwa mkurugenzi. Hayo malipo manake yanatoka kwa afisa elimu yanaenda kwa mlipaji, hayapiti kwingine kokote. There is something wrong. Kuna tatizo sehemu fulani kwenye mfumo wetu rasi, kuna tatizo.
Hatukutakiwa kuja hapa kuulizwa maswali haya. Mimi ninachotaka kusema, tunataka tupate jibu hapa. Ni nini hiki? Sawa jamani? Sasa hatuwezi kuwa tunafanya jambo la maana la msingi hili tusije tukalichambua, tukajua hasa ukweli ni nini. Lakini mkurugenzi na timu yako nimekuwa frustrated sana na hiki kitu, kwa sababu mimi ningejua nisingekuja hapa. Lakini mmefika mahali mmeniaminisha. Na CWT mmeshiriki, na TSC mmeshiriki. Mmeshiriki. Kwa sababu mimi nimekuja hapa, nimepewa sheria, nimezisoma, nimezielewa. Nikasema kama msingi ndio huu, kwenye nchi hii hakuna aliye juu ya sheria, hata wakiwa 1000 kila mtu atafata sheria. Na mimi narudia tena ndugu zangu, yani siendi kusema naenda kupitia ili eti nitoe, eti nije hapa niseme wote nyinyi mnapata milioni mbili mbili. Hamna. Sheria zitabaki pale pale.
Jumla ya walimu 454 wa sekondari na msingi wa wilaya ya Nyamagana wanadai malipo yao ya uhamisho. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.